Kwa majina naitwa Lucas Jackson Juma maarufu Majoka. Tuna changamoto moja. Kwa majina naitwa Lucas Jackson Juma maarufu Majoka, mwenyekiti wa kijiji cha Nyawilimilwa. Ndugu mheshimiwa, katika kata hii tuna changamoto moja ambao labda kwa siku ya leo pengine tukiwasilisha mnaweza mkatusaidie. Ndugu kamishna, kutoka hapa kwenda Geita ni kilomita sijui kama ngapi, kuna pori pale. Lakini pori hilo limekuwa ni chanzo cha mauaji ya watu, utekaji wa pikipiki. Lakini hapa tunatambua kuwa kwamba rasilimali ya serikali ni mali na watu. Waheshimiwa, inauma sana na inaumiza sana mtu kalima mpunga kanunua pikipiki yake, aidha kwa matumizi ya bodaboda, kwa matumizi ya safari na familia yake, kutoka hapa kwenda pale, na pale kuna uwanja wa ndege. Ukitoka hapa saa 11 au saa 12, basi ukifika Geita shukuru Mungu. Lakini ni kwa nini pori hilo limekuwa na changamoto kuzidi mapori mengine? Nikiangalia hapa Bugulula kuna beria, pale Geita kuna maaskari karibu 800. Je, mauaji haya au utekaji huu wa pori hili utaisha lini, ili na sisi wananchi wa kata hii na vijiji vyote kwa pamoja, au wananchi wote wa maeneo haya tunaopita barabara hili kwenda Geita, ili tuwe tunapita kwa amani?
Umezungumzia habari ya pori lililoko karibia na mgodi kwamba ni chanzo cha uhalifu, kumetokea matukio ya utekaji, mauaji, kunyang'anywa pikipiki, kujeruhiwa na vitu kama hivyo. Lakini umeuliza sasa kwa nini pori hilo limeendelea kuwa tatizo na hakuna hatua zozote za kimkakati za kuhakikisha kwamba uhalifu pale unaondoka. Nafikiri ndivyo ulivyouliza hivyo, si ndio ndugu yangu? Hili swali ndugu yangu nimeulizwa kwenye kata zisizopungua 3. Lakini naomba niseme hivi. Jambo hili tayari liko kwenye kamati ya usalama ya mkoa, linafanyiwa kazi. Sasa mimi nataka niwaambie kuhusu wanaohusika pale, kama mpo hapa. Inawezekana pia mpo hapa. Inawezekana mko hapa. Ndugu zangu, uhalifu haulipi, lakini mhalifu sio rafiki. Huyo mhalifu anayefanya uhalifu pale, na kama sisi tunawafahamu na tukawafumbia macho, hatufanyi sawa sawa. Kama wapo tutoe taarifa. Tutoe taarifa kwa jeshi la polisi ili waweze kukamatwa na waendelee kupelelezwa, tujue wanashirikiana na kina nani, na hivi vitu ambavyo walishawahi, matukio walishafanya, hizo pikipiki walipeleka wapi, na mambo mengine ya kipelelezi yaendelee. Kwa hiyo niombe jamii hii hapa, kama tuna taarifa tutoe taarifa, lakini hili jambo si kwamba leo ndo tumeanza kusikia. Mkoa tayari upo kwenye mchakato na soon lile tatizo pale litakwisha. Uhalifu haujawahi kushinda ndugu zangu, uhalifu haujawahi kushinda. Yako matukio makubwa yaliyowahi kutokea nchi hii, lakini leo hayapo, yamekuwa ni historia, yalisha hamna tena. Mlifahamu historia ile ya Kibiti na nini kule Ukere, wapi Kibiti Lindi, si ndio? Leo ile si historia, si ndio? Ukiona nchi iko na amani ndugu zangu, kuna watu wanafanya kazi, wako watu hawalali wanafanya kazi. Naomba niwahakikishie wananchi kwamba lile ni swala la muda tu, lakini wananchi tunaomba muendelee kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanatusaidia kuwafahamu wanaohusika pale. Tuache kuoneana muhali, lakini baada ya kuwapata na tuna ushahidi wa kutosha, tusaidiane kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Nimeona hilo pia nalo ni tatizo ambalo hapa lipo.